Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia waumini kwamba wasipate tabu hata baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado watu watakaokuja watakuwa wanaombeana maghfira na watakuwa wanaombeana msamaha, lakini pia hawatakuwa na ghila, yani kuwasifu waliopita, yani kushindwa kumsifu aliyepita, ukataja mazuri yake aliyoyafanya, ukataja jinsi alivyoongoza. Kwa mfano hao wasomi wetu aliowataja hapa Sheikh Muhammad, akina Sheikh Yahya Hussein, utakuwa umefanya dhulma kubwa. Hiyo ndio ghila aliyosema.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم. Kwa Qur'ani hii niliyoisoma ni nafahati ya Sheikh Adam Ahmad Abdallah na wazee wenzie Sheikh Yahya Hussein na Sheikh Alhadi Umar Kawambwa. Kwa nini? Kwa sababu haya ni manukato ambayo yamepakwa na wazee wetu muda, na sie ndio twahisi tumepaka haya manukato. Tutawakumbuka wazee wetu biidhnillah katika tarehe zijazo ambazo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katibu wa dua ya kimataifa Alhaji Swedi, ili jina wengine wanasema tayyibun, wengine wanasema twaibu. Inawezekana tunashindana hapa kutokana na makhariji. Swedi twaibu haiwezekani. Swedi tayyibun ni kitu kizuri. Hii twaibu atakuja kuisema mwenyewe, ndio katibu wa dua hii ya nchi ambazo ukiona tulizozialika unasema ni ya kimataifa, sio ya kitaifa. Atakuja kulielezea jambo hili, jambo jema ambalo Qur'ani ile mkuu au mkurugenzi wa itifaki amesoma kwa sababu ya nafahati ya jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rehma na amani kumtakia kiongozi wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Sheikh Muhammad Nasor, mkurugenzi wa Itifaki Taifa BAKWATA makao makuu, kwa jinsi alivyotuletea aya ya Qur'an ambayo inaashiria uzinduzi na mwendelezo wa jambo tunalokuja kulifanya ambalo ni la dua ya kimataifa.
Katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tayasoma, ni wazi yamewafahamisha watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kwamba sasa jambo hili liko sawasawa. Niwafahamishe tu kwamba maandalizi yako katika hatua za mwisho. Leo tukiwa hapa kwa Mdolwa, maandalizi yanaendelea ambayo ni tarehe 17. Takriban siku 5 tu zimebaki ambazo ni za maandalizi. Jana tarehe 16 tumefanya kikao chetu cha mwendelezo katika maandalizi haya. Tukakubaliana tuje kwa Mdolwa kwenye maulidi ambayo ni ya kila mwaka ya Mheshimiwa Samaha Mufti Dr. Abubakar Zuberi. Tushamaliza kesho baada ya salati al-asr tutakuwa na kikao kingine cha maandalizi ambacho kitawahusisha viongozi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, viongozi wote wa wilaya Dar es Salaam, viongozi wote wa kata katika mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na maimamu na viongozi wa misikiti. Hapa nazungumzia baraza la mashehe la mkoa, halmashauri ya mkoa, wilaya, kata pamoja na kamati za misikiti. Uwepo wao kesho alasiri utawafahamisha ratiba kamili ilivyo. Lakini kwa wewe mtazamaji ni kwamba tarehe 22 ndio dua inaanza na itaanza alfajiri baada ya swala ya subuhi, ambapo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi ndiye atakayetia Fatiha baada ya swala ya subuhi. Hapo ndipo tutakapoanza shughuli, na baada ya hapo tutaelekea katika makaburi yaliyopangwa kufanya ziara ya makaburi ya Tambaza, Kisutu, Clock Tower na kwingineko. Sasa baada ya hapo ndio visomo vitaanza. Niwakumbushe tu kwamba Mheshimiwa Mufti kaalika mamufti kutoka karibu nchi 15 na baadhi yao wameshathibitisha, lakini pia baadhi yao wameshafika hapa Tanzania na tuko nao, na jana tumeswali nao swala ya Ijumaa. Ni wito wangu kwamba mashehe wote wa mikoa, mashehe wote wa wilaya pamoja na maimamu na viongozi nchi nzima tunataraji watakuwepo, kwa sababu hili ni jambo la mufti, na siku zote na uhakika mashehe hawa huwa wamwangushi mufti. Kuanzisha mufti dua hii ambayo itakuwa inafanyika kila mwaka kwa ajili ya kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki na kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania. Hii inamaanisha kwamba kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na viongozi wote wanaowasaidia. Hii inamaanisha kwamba itakuwa ni jambo kubwa na ni jambo adhimu, tukizingatia kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Kwa maana amani haiwezi kukaa hivi, lazima itengenezwe. Kitu chochote ili kidumu lazima kipaliliwe, lazima kitafutiwe njia ya kukiimarisha. Huenda dua zetu na dua za wazee ndizo zilizofikisha nchi yetu. Miongoni mwa tutakao waombea dua ni wale pia waasisi katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya kielimu, katika masuala hata ya uhuru. Katika miaka ya 1954 walishiriki vipi mpaka kuja 61 mpaka 64 ukiangalia huko Zanzibar. Na ndio maana lazima tuwakumbuke kwa sababu tuna historia nao. Lakini mfahamu kwamba hapa tulipo, chochote unachokiona tunakifanya, ikiwa madaris, ikiwa misikiti, ikiwa viwanja, basi kuna mtu alifanya hivyo, na pengine hao waliofanya hivyo hawapo leo. Sasa nani atawakumbuka? Mwenyezi Mungu amewapa thawabu, lakini na sisi tumeelekezwa tufanye hivyo kama aya alivyoisoma hapa Sheikh Mohamed Nasor. Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia waumini kwamba wasipate tabu hata baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado watu watakaokuja watakuwa wanaombeana maghfira na watakuwa wanaombeana msamaha, lakini pia hawatakuwa na ghila, yani kuwasifu waliopita, yani kushindwa kumsifu aliyepita, ukataja mazuri yake aliyoyafanya, ukataja jinsi alivyoongoza. Kwa mfano hao wasomi wetu aliowataja hapa Sheikh Mohamed, akina Sheikh Yahya Hussein, utakuwa umefanya dhulma kubwa. Hiyo ndio ghila aliyosema tena, lilladhina amanu, yani unafanya ghila kwa watu waliokufa, tena waliokuwa wanamwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kimsingi ni jambo ambalo natakiwa tulisimamie na tulifanye.
Na nikueleze kwamba naweza kusema kwamba kila jambo limeshakamilika, isipokuwa tu niwaombe kila mwenye sadaka ailete na anuie kwa ajili ya marehemu wake. Lete katoni moja ya maji, utakuwa umepata thawabu. Lete gunia la mchele, utakuwa umepata thawabu. Lete dumu la mafuta, chochote kitakachotumika pale kwa ajili ya kulisha umati utakao kuwepo. Maanake tunataraji kila siku tarehe 22 watakuwepo watu 1000, tarehe 23 watu 1000, tarehe 24 huenda wakawepo zaidi ya watu 3000. Sasa ukileta katoni moja, ukaleta mafuta dumu moja, ukaleta hiki, ukasaidia, maana yake utaingizwa katika dua hizo na wewe ukanuia utapata kile ambacho ungekitarajia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na wote tufike kwa wingi na tushiriki kwa wingi na tuwe pamoja.
Na nakukumbusha tu Imam Swedi kwamba watu wengi wanadhani tunahangaika kwa sababu mwezi miladia, lakini kumbe ulisema hii imeanza Rajab inakuja Shaabani na kwa ajili ya Ramadhani, na kukumbusha
Naam. Ya Ramadhani. Pia na hii ni pamoja na ukaribisho. Maana mkumbuke hii mpaka inafika tutakuwa ndani ya nisfu Shaaban ambayo tutakuwa tumetoka Rajab mwezi mtukufu, sasa tunakuja shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnasi wa bayinat min alhuda wal furqan.
Naam.
Sasa hayo yote ni maandalizi, tunakaribisha na tutatoa kauli ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maneno haya, kwa niaba ya kamati nzima ya maandalizi ya dua hii chini ya mwenyekiti Hajati Mwantuma Hiza, lakini pia na mwenyekiti mwenza Sheikh Ali Hamisi Ngeruko, na chini ya utaratibu na mwongozo wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ambaye ndio muasisi wa dua hii, niwakaribishe na niwashukuru wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja na nyingine mpaka sasa katika kufanikisha jambo hili. Tukutane kwa wakati mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.